Angel, mambo vipi?
Safi, niko poa.
Upo poa? Naona umependeza, umepiga glasi fulani hivi hatari.
Eh, asante.
Yeah, so na swali hapa la kizushi nataka niweze kuuliza.
Aha. Mm.
I hope upo kwenye mahusiano.
Nipo kwenye mahusiano ndio.
Mbona umecheka sana?
Nimefurahi.
Yeah, na I hope
Stage nzuri.
upo kwenye mahusiano ambao yana miaka zaidi ya 3 hivi.
Yana furaha. Ndio.
Okay. Swali langu ni kwamba una vigezo, unafikiri mahusiano, mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano sasa hivi ana vigezo vile ambavyo uliviona na ukavitamani ukasema nataka mwanaume wa aina hii, na kama ni yes, unaweza ukashare na sisi hivyo vigezo ni vigezo vipi ambavyo uliviona na yes.
Eh. Mm. Mm. Okay. Mimi vigezo ambavyo niliviona ni kwamba kwanza hivyo vigezo sikuviona siku ya kwanza wala sikuviona ndani ya miezi 3 wala miezi 6. Ni mtu tu yani ni mtu alikuwa consistent naweza kusema.
Consistency kwenye kutupia nani hiyo
Yeah, consistent. Unajua eh?
kwenye hizo engo.
Ehe, alafu sasa unajua pia maisha yanavyoenda, mi ni msichana, natoka barabarani. Nikikutana na mtu akinitongoza, yani like nikaa kama nimemresist kidogo. Alafu kaona ameingia, najua tu alikuwa amenitamani, alikuwa na future tena mimi.
Mitini.
Unaona?
Yeah.
Lakini sasa nikamwona mtu yuko consistent. Actually hata mimi mwenyewe naangalia sana dini kweli. Katika kitu ambacho
Sasa hapo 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 kwenye consistency, nataka kujua consistency inatokea wapi, kwa sababu siku hizi nikitokea kama mimi nimekuona barabarani unapita nikakusimamisha, nitataka ili mradi niwe na consistency, nitataka nipate namba.
mm. Eh, eh. Mhm.
Sasa kwenye kupata namba ndo sasa hivi kipengele. Sasa consistency inatokea wapi eh?
Sasa hivi.
Consistency inatokea wapi mpaka wakati namba mnatunyima?
Oh, okay. Aha, sawa. Kwa mfano halisi kwangu mimi, huyu mtu ashakuwa na namba yangu, lakini sio kwamba ni mimi nilimpatia, alipata kwa mtu mwingine.
Okay. Okay.
Tena was my brother kabisa, alimpatia. Kwa hiyo nilishia kumblock kama mara mbili hivi.
Acha bwana.
Eh, kwa mara yaani mpaka anakuja kusave namba yake.
So ukaona mblock na unblock au
Ah, na block ananitafuta kwingine na block natafuta kwingine.
huyo mtu usimwache.
Kwa mara ya mwisho
Huyo mtu usimwache.
kwa mara ya mwisho mpaka nakuja kuisave namba yake kabisa na save jina lake. Alinitafutaga kupitia kwa rafiki yangu ambaye huyo rafiki yangu mwingine alikuwa anahisi kama niko naye kimahusiano. Unaona? Kwa hiyo huyo rafiki yangu alikuwa ananiambiaga, ah, unajua mimi na rafiki yako huwaga ananichimba bichi sana. Hivi una mahusiano naye? Nikamwambia mimi sina mahusiano naye, alafu yeye nimwambia asinizoee kabisa. Lakini sasa yule jamaa of course na mimi nilikuwa naelewa. Kuna kipindi kama alikuwa ananielewa elewa fulani hivi. Ila ni mtu fulani hivi ana misimamo.
Ndio.
Yaani huyo kaka alikuwa na misimamo mikali sana. Alafu ni wale watu ambao sijui nisemeje Mungu. Yaani sio kwamba msinikoti vibaya, yaani mtu ambaye nyumbani kwao mamake ni yule mtu ambaye hachangamanikani na watu, sijui akai baa kunywa sijui. Sio ehe, na ndugu zake wako hivyo wote. Kwa hiyo ni watu fulani hivi wana misimamo. Kwa hata akaa ananiambia, yaani mimi sipendagi msichana anapenda kuvaa suruali.
Okay.
Kwa sababu sasa huyu tutawezana kweli huyu? Sijui mimi sipendi msichana anapenda kuvaa vinguo vifupi. Nikamwambia sasa mimi hata sinaga nguo ambayo ni ndefu, siwezi kuishi bila suruali. Kwa hiyo unajua yale mastori yangu mimi na yeye tayari ananitengenezea mimi, najua huyu ni mwanaume aina gani.
Unazidi kuvutiwa.
Yes. No, no, nazidi kumpush away.
Kumpushi.
Eh, kwa sababu akati ananipa vile vitu ambavyo anavipenda kwa mwanamke, mimi naona kabisa sina.
Mnapishana yani.
Tunapishana. Alafu sasa nikimwangalia ni mtu ambaye namfahamu na hata familia yake naifahamu. Ni watu fulani hivi very holy. Sasa yani hivyo ndio maana hata
Na wewe unataka mshikaji fulani hivi aliyechangamka.
maisha lazima yawe neutral, usikae sana yani hapana, maisha mimi siyataki. Mimi nataka
Hatari sana. Eh bwana, asi na chanya ndio zinaitakiwa ili mradi ziweze kukutana. Sasa ikija asi na asi, siku zote zitalipela.
eh.
So tukienda kwenye pointi, tutajie sifa tano ambazo mwisho wa siku baada ya hizo pilika pilika ukaona hivi vigezo vitano sawa, ukaona kwamba hata kama okay, akiwa navyo vyote vitano itakuwa ni vizuri, lakini akiwa navyo vitatu viwili it's fine.
Eh. Mm. Mm.
Ukaona kwamba hivi at least vikakufanya uweze kumkubali na
Nusu robo eh. Aha.
Ya kwanza ilikuwa consistency kama nilivyosema mara ya kwanza.
Yeah, okay, ya kwanza ni consistency.
Alafu cha pili niliona ni kama mtu fulani hivi kwa sababu yani unajua ile ambayo nimeisha muuzi mtu mpaka point ya mwisho. Najua true colors zake na yeye anajua true colors zangu. Kwa hiyo nikaona huyu mtu hata mwisho wa siku sijui kuingia kwenye mahusiano, tutagombana tu, yani moto utawaka yani mpaka juu, lakini mwisho wa siku tutarudi kwenye level fulani.
Okay, sasa hiyo tuiteje hiyo?
Alafu,
Hiyo tuiteje?
yani hiyo ni kwamba at least nilipata,
Yaani kuelewana, yaani ni mtu ambaye mnaelewana hata kama mkijibishana sana mwisho wa siku.
mwisho wa siku tutarudi tu.
Okay.
Yani ha give up kwa sababu ni tumegombana.
Mm.
Na katika kugombana kwetu, yani sifichi chochote.
Mm. Mm.
Yani kama namna gani vipi kama tunatupiana maneno fresh. Tofauti na mtu ambaye unajua mimi kama nikikuona wewe nikavutiwa na wewe, nitaanza like ku pretend, sijui nini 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 kwa sababu I want to win you au you want to win me.
Mm. Mm.
Lakini kama nikionyesha ile reality yangu, msichana maneno machafu lakini wanikubali hivyo hivyo.
Okay, point ya tatu. Sawa.
Point ya tatu, nilipenda kwa sababu ni mtu ambaye yuko neutral.
Neutral.
Yes.
Okay.
Sio kwamba ni mtu fulani hivi ana misimamo au kwamba mtu fulani.
Anabadilika badilika au?
Yeah, at least kwenye mamiziki, kwenye sio kwamba ni mlevi lakini at least sitaki mtu ambaye ati sijui hatunywi, mimi hivyo vitu siviwezi.
Okay. Ah. Mm.
Maisha bwana hayataki hiyo mishe.
Kwamba maisha hahitaji userious sana.
Ehe. Ndio mimi na example, yani unaweza kaa mtu anaweza kaa naishi hivyo.
Mm.
Aki walai mbele ya safari utoboe ya maisha bwana.
Haki walai.
Ehe, yani unaweza ukawa unaishi maisha hivyo, lakini kwa muda unatakiwa utoe stress.
Mm. Yeah.
Unaona? Sasa stress zako unazitolea wapi?
Mm.
Kama at least you don't make, you don't go yuko nje kufanya nini, kufanya nini na mtu wa hivyo. Alafu ni mtu fulani hivi ambaye tunachanana. Unaona eh?
Mm.
Tunachanana.
Naambiana ukweli.
Ya tunaambiana ukweli nini nini mambo kama haya. Alafu kitu kingine ambacho niliprefer kwake pia dini.
Mm.
Sio kwamba ni namna gani vipi, niko selective sana. Kwa jinsi ambavyo nimeishi nimeona, yani kuna dini ambazo kweli ziko zinabana sana maisha. Alafu maisha hayataki kubanwa.
Mm.
Yeah. Na kuna
Inaonekana hutaki stress za maisha.
No, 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 no. Yaani ukinipa stress najua pa kwenda kupumzikia. Sio kama ni kuchefuka, hapana.
Give me five. Okay, bwana, kwenye topic yetu ya leo tulikuwa tunaangalia vitu ambavyo Angel amevutiwa kutoka kwa mtu wake. So yeye ameeleza kwa upande wake, so na wewe mtazamaji nafikiri una vitu vyako ambavyo umeviona kwa mwenza wako ambavyo vilikuvutia mpaka leo mpo pamoja. So mpaka wakati mwingine kwenye podcast yetu hii ya mahaba. Nipo na mgeni wangu Angel. Ciao.